Asante kwa kujiunga na mafundisho haya ya nguvu, ikiletwa kwenu na Mchungaji Samuel Kariuki Mwangi, mchungaji mkuu wa kanisa la New Life Covenant Church tawi la Kiserian, ikitumia Equipping the Body of Christ International EBCI na Equipping the Body of Christ International Media House. Sisi tunabadilisha Wakristo kuwa wanafunzi na wanafunzi kuwa mawaraka wa mikakati ya kuzidisha. Tunatumaini ujumbe huu utakuwa baraka kwako tunapopata malezi ya kiroho na kuboresha karama za kiroho, karama za Roho Mtakatifu, shauku, uwezo, utu na uzoefu. Sasa twende tukasikie ujumbe wa leo.
Anawasalimu nyote katika jina la Yesu. Hamjambo, mahala popote ulipo, mahala unaponisikiliza, ninataka kukujulia hali kwa sababu Bwana ametupa nafasi nyingine ya kulisikia neno lake, na kwa hivyo ninataka kukukaribisha nyakati hizi, niko na neno lako, maana Mungu amesema katika neno lake hatatuacha sisi, ni kazi ya mikono yake. Na wakati kama huu neno la Bwana linasema ya kwamba yeye ndiye kuhani mkuu, na huyu kuhani mkuu alikuwa hapa kama jinsi tulivyo, na alipitia katika shida ambazo tunapitia, na kwa hivyo anatuelewa, anatufahamu, anatujua, na kwa hivyo ako na neno letu na neno la wakati nyakati kama hizi. Nataka tuwe na ombi fupi tuweze kuendelea na neno la Mungu. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa sababu ya wasikilizaji wangu na wale wanaonitazama. Bwana, ninawanenea baraka. Wakati kama huu ninaomba utulivu ili waweze kulisikia neno lako. Nena na mioyo yetu, nena na maisha yetu. Twakutukuza, twakuinua. Roho Mtakatifu, chukua ushukani na unipe usemi wa kusema na watu wako, na wao Bwana uwape masikio ya kusikia ili waweze kusikia mausia yako. Katika jina la Yesu tumeomba na tumeamini, amen. Wakati huu nataka tushiriki nawe neno la Bwana, na ninaamini ya kwamba Bwana atakubariki. Na ujumbe ambao Bwana amenipa siku ya leo ni chanzo cha kila baraka. Nataka kuongea kuhusu chanzo cha kila baraka, maana chochote ambacho kimo duniani kina mwanzo wake. Hata neno la Mungu tunaposoma pale kuna chanzo, kuna mwanzo, kuna mwanzo wa dhambi, kuna mwanzo wa mwanadamu, kuna mwanzo wa baraka. Mambo yote yana mwanzo, na kwa hivyo hiyo ambayo ni mwanzo ndio ninaita chanzo katika lugha sanifu ya Kiswahili, na ninaamini ya kwamba Bwana atatubariki. Tunaponena kuhusu chanzo, tunaongea kuhusu mahali ambapo jambo linatoka, mahali ambapo jambo linatoka au mahali ambapo jambo linapatikana. Ni vizuri kujua chanzo cha kila kitu. Na tunapoongea mambo ya baraka, baraka ni nguvu isiyo ya kawaida ikiwa upande wako. Tunaposema mtu amebarikiwa, ni kuonyesha kuna nguvu za kiungu, nguvu ambazo sio za kawaida, haziwezi kutoka kwa ufahamu wa mwanadamu, lakini ni mkono ambao umefichwa katika ulimwengu wa kiroho, na huo mkono unapigana na ngome zote na unafanya yale mambo ambayo yanaelekea kwako yaweze kushika na kukolea. Na hivyo hivyo ndivyo ilivyo katika kinyume cha baraka ni laana, na laana ni nguvu isiyo ya kawaida ambayo iko kinyume na wewe. Na ninataka kusema ya kwamba Bwana atatubariki tunapolisikia neno hili, na ninataka tusome andiko letu ambalo litatuongoza siku ya leo, Wagalatia 6 mstari wa 14. Wagalatia ni 6 mstari wa 14 inasema, lakini mimi hasa nisione fahari juu ya kitu chochote ila kwa msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Hiyo ndiyo sehemu ya kwanza na ndiyo ninataka tuangalie. Huyu ni Paulo ananena na anasema, lakini mimi hasa nisione fahari juu ya kitu chochote ila kwa msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Paulo anasema ya kwamba hatajivunia kitu chochote, ya kwamba msingi wa majivuno yake hautatoka mahala pengine, utatoka katika msalaba wa Yesu Kristo. Zote tunaelewa Paulo ambaye alikuwa ni msomi, Ambaye wakati hakuwa ameokoka alikuwa mtu ambaye ni wa dini, alikuwa mtu ambaye anafahamika, na mwisho mwisho alikuja akakutana na Yesu, na Paulo aliweza kuelewa na kufahamu mambo mengi sana ya kiroho, na kwa hivyo yeye anasema hatajivunia kitu kingine ila msalaba wa Yesu Kristo. Na kwa hivyo jambo la kwanza ambalo ninataka kusema ni kwamba chanzo cha baraka yako unastahili kujua ni gani. Maana watu wengi wanasema wamebarikiwa na kumbe kile ambacho wako nacho hakikutoka kwa chanzo. Ukiwa uko na kitu ambacho haukupata kwa njia halali, siku moja utakikosa. Na kwa hivyo msalaba wa Yesu ndiyo chanzo cha kila baraka ya kiroho. Ninasema amen. Nataka usikie vile ninasema chanzo cha baraka, kila baraka, aina yoyote ya baraka, chanzo chake ni msalaba. Maana Paulo ambaye alipelekwa mbinguni, Paulo ambaye Mungu alimtumia kwa njia ya ajabu, kivuli chake kilikuwa kinaponya watu, watu wangeleta mahadikachifu anaombea, wanaenda wanaponywa, watu walikuwa wanaleta nguo, zinaenda zinaombewa, zinapelekewa wagonjwa, wanapona. Paulo aliwekelea watu mikono wakafufuka. Na huyu mtumishi wa Mungu anasema hakuna kitu ambacho anaweza jivunia, ijapokuwa alikuwa na elimu ya hali ya juu, ijapokuwa alikuwa mtu ambaye alikuwa anajulikana, lakini anasema atajisifu kwa sababu ya msalaba. Na kwa hivyo chanzo cha kila baraka ni msalaba wa Kristo. Na kwa hivyo nimesamehewa kwa sababu ya damu ya msalaba. Ninataka kusema ya kwamba dhambi na makosa na maovu na mabaya yote ambayo mimi mwenyewe nimefanya, nimesamehewa kwa sababu ya Kristo. Nataka kusema ya kwamba kuna mambo ninakumbuka wakati nilikuwa mchanga. Na ninakumbuka nikiwa darasa la sita, kuna wakati ambapo mwalimu fulani alikuwa ananiambia niende nimuimbie ama niende nimletee kuku nyumbani. Na hakika nilikuwa ninaenda ninamletea sukuma, ninamletea maziwa kutoka nyumbani, maana yeye ndiye alikuwa class teacher. Na akawa ya kwamba sasa ananiambia nimletee kuku, nimletee kuku, na ninamwambia siwezi kupata. Na siku moja akaniambia siujue vile utapata. Na wakati nilienda nyumbani nikiwa na stress, nikaambia ndugu zangu, nikamwambia kuna mwalimu fulani ambaye ananiambia nimpelekee kuku, niende nimuimbie na mimi sina. Wakaniambia kuna mpango tutapanga, na mpango huu ni ya kwamba wewe utaamka kesho uende na kuku. Itakapofika mwendo wa saa 4 na sisi tutakuja na tutaleta funjo. Hata wewe tutakushika na tutakupiga. Na wewe wakati tutafanya hivyo useme ya kwamba umemletea kuku, na sisi tutasema ya kwamba kwa sababu umeleta hiyo moja, tutasema zile ambazo zimepotea nyumbani ni 10. Na wakaniambia tutatumia methali ambayo inasema mlabuzi hulipa ng'ombe. Na hivyo ndivyo ilivyokuwa. Mwendo wa saa 4, saa 5 wakakuja, wakawa na fujo. Mwalimu mkuu akamwendea, akaita huyo mwalimu na nikaitwa, na wakanifuruga pale, na nikasema hiyo ndio ilikuwa kuku ya 10. Uhakika ni kwamba mwalimu aliweza kulipa hizo kuku 10, lakini ninasema ya kwamba niliishi nikiwa na hukumu. Wakati wowote nilikuwa namuona akitusomesha darasani, moyo wangu ulikuwa unahukumika, maana mimi nilikuwa ninajua ya kwamba nimedanganya. Lakini wakati nilipomkubali Bwana Yesu, aliweza kunisamehe na nikasikia ya kwamba nitaondoa lile jambo lilikuwa ndani yangu, na kama vile neno la Bwana linasema katika Mathayo sura ya 11 mstari wa 28, njooni kwangu mliolemewa na mizigo mizito na nitawapumzisha. Nilikuwa na mzigo ambaye hakuna mwingine angenipumzisha, hata kana kwamba ndugu zangu walipewa kuku hizo 10, hakuna kitu walinipa, lakini niliishi na hukumu. Lakini wakati nilimpokea Bwana Yesu, hiyo hukumu ikaondoka ndani yangu. Kwa hivyo ninataka kukuambia wewe unayenisikiza, niko na habari njema kwako. Nataka kukuambia ya kwamba msamaha wa dhambi Unatoka kwa Kristo. Sijui ni nini hiki ambacho umetenda, sijui ni jambo gani hili ambalo wewe unasikia ya kwamba ungetaka kuwa na baraka hii, baraka ya msamaha. Juzi nimekutana na huyo mwalimu wakati nilikuwa nimehudhuria nyumbani, na tukakutana na yeye na tukashikana na tukahug each other, na nikarudi kwa mfuko nikamwambia mwalimu, kunywa chai, maana sasa sina hukumu ndani yangu, sina hilo jambo ndani langu. Nataka kusema jina la Yesu liinuliwe. Nimeponywa kwa sababu ya mapigo ya Yesu Kristo. Alipigwa kabla ya kutundikwa msalabani. Nyinyi mnaelewa vile Yesu alipigwa kutoka mahali walipomtoa mpaka wampeleke Golgotha. Walimpiga mijeledi, walimuweka kofia ya miba, na mambo haya yote yalitendeka kwa sababu yangu. Na kwa hivyo Biblia inasema ya kwamba kwa mapigo yake mimi nimeponywa. Na kama vile imenakiliwa katika kitabu cha Isaia 53 na mstari wa 5 ya kwamba katika kule kuchumbuliwa kwake, katika yale mapigo ambayo alipigwa, mimi nimeponywa. Na nakumbuka ya kwamba wakati nilikuwa mdogo, nikiwa na miaka 6 kuendelea, niliweza kupata hizi tonsils hizi, nilipata tonsillitis, na hiyo ni shida ambayo inakuwa kwa koo, unashindwa na kumeza kitu, na kwa hivyo huo ugonjwa ulinikalia, na hiyo ilikuwa ni shida ambayo ilikuwa katika ukoo wetu. Maana ndugu yangu ambaye ni mkubwa, kuna wakati alikuwa bubu kwa miezi 3 kwa sababu ya huu ugonjwa ambao alikuwa nao. Na kwa hivyo nikawa na hiyo ugonjwa, na nilikuwa ninahudhuria hospitali baada ya wiki 2, baada ya mwezi moja, mpaka nilikuwa nimejua lugha ya daktari. Nikiona ameandika 2/7, nikiona ameandika 3/7, 4/7, 5/7, nilikuwa ninajua ni sindano ngapi nitadungwa, na nikadungwa sindano zaidi ya 200, na nikawa ya kwamba ugonjwa huu unarudi. Nakumbuka nikiwa kidato cha kwanza nililazwa katika hospitali inaitwa North Kinangop Hospital, na nikalazwa pale kwa muda wa siku 7, na nilikuwa katika kile chumba cha hali mahututi, maana hizo tonsils zilivimba ndani, na nikawa na huo uchungu na nikawa na hiyo shida. Lakini ninakumbuka siku moja nilihudhuria kesha, ambayo hiyo kesha nilienda kwa masaa mengi sana. Ilikuwa ni mwendo ambao nilienda kwa zaidi ya masaa 12 nikitembea, na nikawa kwa ile kesha. Na katika ile kesha yule mchungaji ambaye alikuwa anahubiri akasema kama kuna mtu ako na jambo ambalo angetaka waombee atokee, na mimi nikatokea pale, na huyo mchungaji akaomba, na ninakumbuka yale maneno aliyoyasema. Akasema, ninaombea kijana huyu kwa sababu ya mapigo Yesu ulipigwa. Yesu, ninaomba umponye huyu kijana. Na ninataka kushukuru Mungu, kuanzia wakati huu mpaka sasa ni zaidi ya miaka 25 na hizo tonsils hazijarudi. Na hata wakati ule shetani ananikumbusha na ninasikia kana kwamba ninaumwa, mimi huwa ninaguza shingo langu, ninamwambia ukumbuke niliponywa na magonjwa yote Yesu alinibebea. Kwa hivyo ninataka kukuongelesha wewe ulio hapo, baraka yako ya uponyaji. Haijalishi ni ugonjwa gani uko nao, haijalishi ni maradhi gani, haijalishi ni maumivu gani, kama unataka baraka ya uponyaji, haina madaktari watakutibu, lakini Yesu ndiye ako na baraka yako ya uponyaji. Na kwa hivyo ninataka kukuambia baraka yako ya uponyaji inapatikana ama unaponywa kwa sababu ya mapigo ya Yesu Kristo aliyopigwa kabla ya kutundikwa msalabani. Kwa hivyo baraka ya uponyaji inapatikana katika msalaba. Niko na amani kwa sababu alichukua mateso yangu akajitwika msalabani. Niko na amani maana neno la Mungu linasema ya kwamba yeye aliwekwa huzuni ili mimi niweze kuwa na amani. Na kwa hivyo niko na amani kwa sababu ya msalaba. Watu wengi hawana amani, Maana wanatafuta amani mahali ambapo haiko. Na kuambia chanzo cha amani yako, chanzo cha amani yako inapatikana katika msalaba. Kama unataka amani, enda kwa msalaba, enda kwa Yesu Kristo ambaye alikufa kwa sababu yako ili uweze kupokea baraka yako. Nataka kusema namna gani? Yesu alitundikwa msalabani na kabisa na milele akamshinda shetani. Nataka usikie ukweli huu. Yesu alitundikwa msalabani na kabisa na milele alimshinda shetani. Ni vizuri uelewe adui wangu ambaye ndiye adui mkuu, ambaye mimi singemweza, maana yeye ako na ujuzi. Saa hii tunasema kutoka wakati Yesu alikuwa hapa duniani ni miaka 2020. Nataka utazame nyuma ile miaka ambayo iko huko mbele, lakini shetani alikuweko. Mimi singemweza, maana yeye ako na ujuzi, yeye anaelewa mwanadamu, maana yeye walifanya kazi na Mungu, na yeye alifanya kazi karibu na Mungu, na alikuwa anaona na anajua mwanadamu. Lakini niko hapa nikwambie, msalaba wa Yesu. Biblia inasema ya kwamba baada ya Yesu kufa alienda kuzimu na akamnyang'anya shetani funguo ya kifo na mauti. Na neno la Bwana mahala pengine linasema, na akachukua nyara, akachukua baraka ambazo shetani alikuwa ametunyang'anya, na Yesu akatokea nazo. Na kwa hivyo msalaba wa Yesu umeweza kumshinda shetani milele na akamshinda kabisa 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 kabisa. Na kwa hivyo nataka uelewe ya kwamba baraka yako ya ushindi, hautamshinda shetani kwa sababu ya ujuzi wako. Hautamshinda shetani kwa sababu ya ujeuri wako. Hautamshinda shetani kwa sababu ya vile wewe unaenda kanisa fulani. Hautamshinda shetani kwa sababu ya jina lako. Hautamshinda shetani kwa sababu ya vile unavyoitwa. Lakini utamshinda shetani, na baraka hii ya ushindi inapatikana msalabani. Kila baraka ambayo nimepata niko nayo kwa sababu ya msalaba. Nataka kunena na wewe na nikwambie baraka yako ya maisha ya kawaida iko katika msalaba wa Yesu Kristo. Ninataka kukutangazia leo baraka yako ya kiroho, ya maisha yako ya kiroho inapatikana katika msalaba wa Kristo. Baraka yako ya kihisia, wakati ambapo uko na huzuni, wakati ambapo unaumia, wakati ambapo uko na uchungu, ninataka kukuambia baraka ya hisia zako inapatikana kwa msalaba. Niko hapa nikuambie baraka yako ya uhusiano, vile utahusiana na watu, vile utakaa na watu vizuri. Hautakaa na watu vizuri kwa sababu umesoma ama kwa sababu watu hao ni wa kabila lako, lakini baraka yako ya maisha ya uhusiano inapatikana katika msalaba wa Kristo. Baraka yako ya masomo. Kuna watu wengi wamesoma na inasemekana 90% ya wale watu ambao wamesoma sana mwisho wao wanajitia kitanzi, maana baraka ya masomo haipatikani kupitia kwa kalamu, kupitia kwa takirishi, kupitia kwa vile ambavyo unaelewa. Lakini kama unataka masomo yako yawe ya baraka na iweze kukusaidia wewe, iweze kusaidia kizazi chako, iweze kusaidia uzao wenu, ninakuambia baraka ya masomo inapatikana kwa msalaba. Baraka ya maisha yako ya fedha. Kuna watu ambao wana pesa na hizo pesa zimeharibu boma zao. Kuna watu ambao wako na pesa, inasemekana watu wale ambao ni bilionea, 80% ya watu wale ambao wanaitwa bilionea wanajitia kitanzi, wanakufa kwa hali ambayo ni bovu, wanaishi maisha mabaya kwa sababu baraka ya pesa inapatikana kwa msalaba. Na kwa hivyo kama unataka baraka ya pesa, juana na Yesu Kristo, maana yeye ndiye mwenye dhahabu, yeye ndiye mwenye fedha, yeye ndiye atakupa mwelekeo wa vile utakavyotumia pesa zako. Ninakuambia baraka ya biashara, Baraka yako ya biashara inapatikana kwa msalaba wa Yesu. Yesu ndiye anaweza kubariki biashara yako, sio juhudi zako, sio vile ambavyo unatia jitihada, lakini ni lazima kuwe na nguvu ambazo zinafanya kazi pamoja na wewe. Ni watu wangapi ambao unajua walikuwa wanajulikana? Hata tunaona kuna makampuni kubwa, kuna Tuskys, kuna uchumi, kuna watu ambao wewe unaweza kuwajua walikuwa milionea, walienda vizuri, walijulikana wako na pesa, lakini saa hii ya kazi zao zimeisha, maana baraka zao hazikutokana na msalaba. Niko hapa nikwambie, neno la Bwana linasema baraka ambayo Mungu anabariki haina majuto. Mungu akikubariki hakubariki alafu akunyang'anye. Hata tunakumbuka mtu ambaye anaitwa Ayubu, ambaye alipoteza kila kitu, ambaye alipoteza, lakini kwa sababu Mungu alimwambia shetani, baraka hii ya Ayubu haijatokana na juhudi zake, ni mimi nimembariki. Na zote tunajua baada ya mateso ambayo alipitia, mwili wake ukawa na shida, familia yake ikawa na shida, mali yake ikasambaratika. Neno la Bwana linasema alimrudishia kitu na kingine, maana baraka zake zilikuwa zimetokana na Mungu. Baraka zako zinatoka wapi? Biashara yako, baraka ya biashara yako inatoka wapi? Baraka ya familia, baraka ya familia inatoka kwa msalaba. Ni vizuri uelewe, Mungu ndiye alianza ndoa. Mungu ndiye alianza ndoa. Na wakati ndoa ilipoharibika katika shamba la Edeni, tunasoma katika Mwanzo sura ya 3 mstari wa 15, baada ya Adamu na Hawa kutenda dhambi na kutoroka wakati walijipata wako uchi, neno la Bwana linasema Mungu alichukua mnyama akamchinja akawavika kondoo. Mwanzo 3:10, Mwanzo 3:15 inaonyesha damu ambayo Yesu atakuja kumwaga kwa sababu ya kuregesha familia. Na kwa hivyo baraka ya familia inatokana na msalaba. Siku hizi shetani analenga jamii, shetani analenga familia, maana anajua familia ikiwa sawa, jamii itakuwa sawa, community itakuwa sawa, na nchi itakuwa sawa. Na kwa hivyo ninataka kuongea na wewe. Je, ndoa yako, baraka ya ndoa yako umeipata wapi? Watu wengi ni kweli wanaenda kwa wazazi na wazazi wanawabariki, lakini ninataka kukuambia ya kwamba baraka ni tatu. Kuna baraka ambayo inatokana na wazazi, kuna baraka ambayo inatokana na Mungu, na kuna baraka ambayo inatokana na mchungaji. Na kwa hivyo you cannot ignore. Hauwezi kusema ya kwamba nitaachana na Mungu nipokee baraka ya mchungaji na nipokee baraka ya mzazi. Nataka kukuambia baraka ya ndoa yako, chanzo cha kila baraka, chanzo cha kila baraka ya ndoa ni msalaba wa Yesu Kristo. Hakuna baraka wala sasa wala milele kwa sababu ya mtu au sababu yoyote isipokuwa kwa msalaba. Kwa sababu hiyo Paulo alinena maneno hayo akasema, kama nitajisifu, nitajisifu kwa sababu ya msalaba. Na kwa hivyo hakuna baraka ambayo wewe unasema uko nayo wa sasa, wakati uliopita, wakati uliopo na wakati utakaokuja. Baraka yako ni lazima chanzo chake kiwe katika msalaba. Nataka uelewe jambo lingine. Hatuwezi jisifu kwa sababu ya urembo, pesa, biashara, kabila, lakini twaweza kujisifu kwa sababu ya msalaba wa Kristo. Hauwezi kujisifu kwa sababu ya urembo, maana urembo ni kitu ambacho kiko leo na hakiko kesho. Pesa uko nazo leo, hauko nazo kesho. Biashara inanawiri, baadaye inaanguka. Unajisifu na kabila lako, lakini kabila haliwezi kukusaidia. Na kwa hivyo ninataka kuambia watazamaji wangu, ebu tujisifu. Kama utasimama mahali na uwe kifua chako kiko mbele, iwe ni kwa sababu unamjua Yesu, iwe ni kwa sababu mnajuana na Mungu. Maana neno la Bwana linasema kichochote ambacho tunaona kitaisha, kile ambacho kitabaki ni neno la Mungu. Wako wa fahari.
Ama unaendeleaje na mtihani wako wa kujisifu? Kuna watu wanajisifu. Je, utapita mtihani? Utajisifu kwa sababu ya biashara yako? Utajisifu kwa sababu ya kazi yako? Je, utajisifu kwa sababu ya kabila lako? Kwa sababu ya urembo wako? Je, unasifu mpira, filamu, michezo, biashara, waibaji kuliko unaposifu msalaba wa Yesu? Watu wengi siku hizi wanasifu mambo mengine. Hata wakati huu tuko na ugonjwa wa korona, hakuna mahali ambapo unasikia watu wakiongea mambo ya msalaba, maana neno la Bwana linasema yote yaliisha msalabani. Na ninaamini ya kwamba mapigo ambayo Yesu alipigwa, korona ilikuwa pale. Wale ambao ni wasomi wanasema maneno haya, wanasema tukitengeneza branch zote za magonjwa tunaweza kuclassify into 40 magonjwa yote, hata kwa sababu homa hii ni homa inaitwa homa ya korona. Kwa hivyo tukichukua homa, tuchukue kansa ni aina nyingi, tuchukue malaria ni aina nyingi, tukichukua tuweke branches zote za magonjwa, wanasema zikiletwa mahala pamoja zinakuwa 40. Na 40 ni kumaanisha Yesu alipigwa mijeredi 40, na kila mjeredi ulikuwa unaachilia uponyaji na kupigana na magonjwa. Nasema jina la Yesu inuliwe. Kwa hivyo, je, unajisifu kwa sababu gani? Unajisifu kwa sababu gani? Maandiko yanasema usiwe na miungu mingine katika kitabu cha Kutoka 20 mstari wa 3. Na kwa hivyo unaposifu kitu kingine kinakuwa ni miungu mingine ambayo inasimama mbele yako na Mungu. Chochote ambacho unajifurahisha nacho na kusimama katikati yako na Mungu ni miungu mingine. Kwa hivyo chochote ambacho kinasimama mbele yako unaisifu kuliko Mungu, unaisifu kuliko msalaba, hicho ambacho kinasimama katikati yako inakuwa ni miungu. Na neno la Bwana linasema ya kwamba Mungu wetu yeye ana wivu, hawezi kugawana utukufu wake na miungu mingine. Watu wengi wanafikiria ni shetani anawapiga, lakini Mungu anapopiga hiyo kiburi na wewe uko nayo, unafagiwa pamoja naye, maana Mungu hatakubali utukufu wake uende na miungu mingine. Sijui wewe unajisifia nini? Nasema ya kwamba huu ni mtego wa dunia, mwili na shetani. Shetani anataka tusifu vitu zingine, dunia inataka tusifu vitu zingine, mwili unataka tusifu vitu zingine. Hizo vitu tunazozisifu zinakuwa ni miungu mingine, na miungu mingine tunapoiabudu tunaondoa Yesu katika msalaba wake. Nasemaje ninapomaliza? Baraka hizi zinapatikana, baraka hizi zinapatikana katika Kristo. Na kwa hivyo nataka kukutangazia na nataka ufungue macho, maana what you confess, kile ambacho unakiri hicho ndicho unachokipokea. Na kwa hivyo ninataka ukiri pamoja na mimi na useme ya kwamba chanzo cha baraka ya ukombozi wangu ni msalaba. Ninataka kutangazia chanzo cha baraka ya ukombozi wako, chanzo cha baraka ya ukombozi wako ni msalaba wa Yesu Kristo. Chanzo cha kuhifadhiwa, chanzo cha baraka ya kuhifadhiwa ni Kristo Yesu, ni msalaba wake. Chanzo cha baraka ya furaha ni msalaba wa Yesu Kristo. Ninakutangazia kama unataka furaha, hii baraka ya furaha chanzo chake ni msalaba wa Kristo. Kama unataka baraka ya ulinzi, chanzo chake ni msalaba wa Kristo. Kama unataka baraka ya wokovu, chanzo chake ni msalaba wa Kristo. Kama unataka baraka ya ufunuo, kama unataka baraka ya utakatifu, kama unataka baraka ya hekima, kama unataka baraka ya maarifa, kama unataka baraka ya upendo, chanzo cha baraka hizi ni msalaba wa Yesu Kristo. Ninakutangazia kama unataka baraka ya tumaini, baraka ya imani, baraka ya amani, baraka ya msamaha, baraka ya uponyaji, mambo haya yote chanzo chake ni msalaba wa Kristo. Je, uko hapa na ungetaka kupokea baraka hizi?
Zinapatikana tu kwa msalaba wa Kristo. Na huu msalaba wa Kristo ni kutambua Kristo kuna kazi alikufanyia. Nataka nikupe mfano ninapomalizia. Nataka uimagine bwana yako kama umeolewa ama umeoa. Bwana yako ameenda kwa duka mahali ambapo mnachukua vitu na deni alafu mnalipa. Ama rafiki yako, nitumie rafiki, amepita pale na ameuliza fulani amepitia hapa, be Samuel amepita hapa, ambiwe Samuel amepita hapa, lakini amekunywa ile soda kubwa ile ya lita 2 ndio amebeba. Na wewe useme ya kwamba hebu kwa sababu ni rafiki yangu uingie kwa mfuko na unilipie. Alafu unikute pale uniambie ile soda ambayo umekunywa, hata unanikuta tu niko nayo hapo sijamaliza, unikwambie hiyo soda ambayo umekunywa nimekulipia. Nikwambie hapana, siwezi amini umenilipia. Au niambie nimekulipia, nikwambie hujanilipia, tugombane mpaka tukosane. Lakini uhakika ni kwamba ulinilipia. Ulinilipia. Sasa nitakwambia nitaenda niitishe pesa zangu, uende ujilipie. Huo ni mfano ambao ninataka ujue. Yesu amelipa. Msalaba wa Yesu umekulipia gharama. Kile kitafanya watu wachomeke milele na milele ni kwa sababu deni ililipwa, lakini walikataa na wakasema haijalipwa. Kwa hivyo tutakapofika mbinguni, mtu ataambiwa namna gani? Jilipie deni, maana ulikataa, imelipwa. Kuna watu ambao wanaishi na magonjwa na maradhi na maumivu, maana hawajaamini msalaba wa Yesu na mapigo aliyopigwa imeondoa. Na kwa hivyo ninasema, ninanena na wewe, mpokee Bwana Yesu kama Mwokozi wa maisha yako, na baraka hizi zitakuwa ni urithi wako. Mtu anapokea urithi wakati mtu amekufa. Katika itikadi zetu na mila yetu sisi kama Wakikuyu, huwa unarithi mtu wakati amekufa. Hauwezi kurithi baba yako kama ako uhai. Na kwa hivyo katika hii mila pia Yesu amekufa. Na kwa hivyo kuna yale mambo ambayo ametuwekea, kuna ile kazi ambayo Yesu ametufanyia. Na kwa hivyo ni jukumu lako to claim your inheritance. Unajua, kama baba yangu wakati aliaga alikuwa na mali nyingi, lakini hakuna watu walikuja kutuambia ako na shamba Moro, hakuna watu walikuja kutuambia ako na shamba kule Nyakenyua Gilgil, alikuwa na share za Barclays. Ni sisi tulienda kutafuta. Sisi ndio tulienda kwa lile sanduku lake tukatafuta. Hata saa hii Barclays hawajawahi kutuandikia barua kutuambia ya kwamba baba yenu alikuwa na shares. Hakuna hata wale wenye shamba hawajatuambia. Tumetafuta mpaka tukazipata, maana huo ni urithi wetu. Na mimi ninakwambia baraka za kiroho ni urithi wako. Na neno la Bwana linasema katika kitabu cha Petro ya kwamba kujuana na Yesu kwa sababu ya kazi ya msalaba tumepokea chochote tunachohitaji katika maisha haya na katika maisha ya utauwa. Maisha haya tunayoishi ni lazima tuendee baraka zetu. Kwa hivyo ninanena na wewe na ninakwambia baraka ziko, wewe ndiye hujaziendea, na chanzo cha baraka ni msalaba wa Yesu Kristo. Je, uko hapo? Ungetaka kujiunga na mimi na kupokea baraka hizi? Nataka uombe ombi hili pamoja nami. Sema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, nimekuja mbele zako na nimekupokea na nimekubali kazi yako ya msalaba, na kuanzia leo nitapokea baraka ambazo ulipigania kwa sababu yangu. Nimeamini na nimeokoka. Naamini ya kwamba umeokoka, na kama umeomba ombi hilo, unaweza kutuandikia katika hiyo page yetu ya Equipping the Body of Christ International, na tutakusaidia, maana tuko na mafundisho ambayo tunaweza kukusaidia ili uweze kukua kiroho. Nataka kuomba ili niweze kumaliza sehemu hii. Na kabla ya maombi niseme mimi naitwa Mchungaji Samuel Kariuki Mwangi, mchungaji mkuu wa kanisa la New Life Covenant Church tawi la Kiserian, na pia mimi ndiye mwanzilishi wa Kikundi hiki cha Equipping the Body of Christ International na rais wake ambaye Bwana anatumia ili tuweze kujenga mwili wa Kristo. Nataka ufunge macho tuombe pamoja na wewe. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa sababu ya neno lako. Neno lako ni maji, neno lako ni upanga, neno lako ni chakula. Hebu neno hili likashibishe wale ambao watalisikia na likawe manufaa kwao. Ninaliachilia kwao kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Watakapolipokea liwape uhai na liwape moyo na liweze kuwasimamisha tena. Asanti maana umefanya hivyo ili uinuliwe na utukuzwe. Katika jina safi la Yesu tumeomba na tumeamini. Amen.